Siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu Baba, nitamuimbiye na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilikuwa kwa minyororo ya shetani, nikamwimbia Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka, nimeokoka na furahi. Haleluya, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya shangwe sana kwetu.
Amen, amen.
Nafsi nyingine imeingia katika ufalme wetu.
Amen, amen.
Kwa hiyo mbinguni kuna shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Na duniani pia lazima tuwe na shangwe na vigelegele.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Dada, karibu sana.
Amen.
Umesema jina lako ni nani?
Amen.
Pascaline.
Amen.
Asante sana, tunashukuru kukuona na umefanya uamuzi mzuri wa kufata Yesu leo.
Amen. Amen, amen.
Kwanza leo maisha yako yote yatabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naomba tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili.
Amen.
Tuanze na mstari wake wa huo wa 38. Nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Amen, amen. Amen. Hallelujah.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Amen. Amen.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Amen, amen.
Nasoma sasa mstari wa 42 kwenye kuwa sasa neno langu.
Amen.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sisi sio wa kwanza kubatiza watu.
Amen, amen.
Ubatizo ulianza tangu zamani sana. Na tunapokuja hivi kubatiza watu kwenye mto kama huu, amen, lazima tuwaambie kile ambacho wa kwanza kubatizwa walichoambiliwa.
Amen. Amen, amen.
Kwa sababu gani? Tunatembea katika njia ya mitume na manabii. Tunafata taratibu zile zile alizozifata Yesu Kristo.
Amen.
Na ndizo alizozifata pia mitume na manabii. Sisi, amen, Mungu wetu anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen, amen.
Sisi tunaamini ubatizo wa kweli ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Kwa kuzamishwa katika maji mengi.
Amen.
Sisi tunaamini Mungu ni mmoja tu.
Amen.
Hakuna wa Mungu watatu. Mungu ni mmoja aliyefanya kazi katika ofisi tatu tofauti.
Amen. Amen, amen, amen.
Na huyo Mungu anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye Yehova wa Agano la Kale.
Amen, amen.
Huyu Yesu ndiye aliyeitwa Baba wakati wa uumbaji.
Amen.
Huyu Yesu akaitwa Mwana wakati wa ukombozi.
Amen. Amen.
Huyu Yesu akaitwa Roho Mtakatifu alipotenda kazi ndani ya mwanadamu duniani.
Amen. Amen.
Lakini jina lake ni Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Sisi hatuamini katika kucheza kamari. Sisi hatuamini katika kusukwa.
Amen.
Sisi hatuamini katika poligamia.
Amen.
Tunaamini Ukristo ni maisha yako yenye kufanana na neno.
Amen.
Ukristo sio jina. Baada ya kubatizwa hapa, maisha sasa yako yathibitishe kwamba kweli umeamini Yesu.
Amen. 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 Amen.
Ukristo kwetu sisi sio jambo la jina, ni maisha.
Yesu haleluya.
Amen.
Maisha Yesu haleluya.
Maisha yako yafanane Ukristo wako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hatuamini mwanamke kuvaa mavazi ya kubana au mavazi yenye kuwa transparent. Amen.
Haleluya, haleluya,
Sisi hatuamini katika kunywa pombe.
Amen.
Mkristo hanywi pombe.
Amen.
Ukitaka kulewa, lewa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pale pale.
Sisi amen, amen.
Oh Yesu haleluya. Haleluya.
Hatuamini Mkristo ambaye ameokoka, ambaye ameokoka katika hili imani letu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuingia na kuwa mfanya siasa. Hapana. Tunaamini hivi kuna kibambazi kati ya Wakristo na wafanya siasa.
Amen. Amen. Amen.
Uko frere tena president wa PPRD.
Yeah.
Uko frere tena president wa PRM.
Hapana.
Hapana. Lakini hiyo haimaanishi usifanye kazi serikalini.
Amen.
Unaweza ukafanya kazi serikalini, lakini usiwe tena wewe ndio president wa PPRD.
Amen.
Sema unajua siasa vizuri.
Ndio.
Aha. Sisi amen.
Amen.
Tunaamini Mungu wetu anabariki.
Amen.
Hatuamini eti mpaka uwe fukara maskini ule wa chokora mpaka omo osa onyaye eti ndo Mkristo. Oh, pita tole mbibyo baichu.
Amen.
Tuko hapa tunaamini Mungu anabariki kimwili na kiroho.
Amen.
Kuna kanisa lingine kule hawaamini mtu kwenda hospitalini. Sisi hatuamini hivyo. Ukigonjwa sio hospitali.
Amen.
Hata kama tunaweza tukakuombee, lakini kwenda hospitalini sio dhambi.
Amen.
Unasikia dada eh?
Amen.
Oh, nikienda kule watasema mimi sina imani. Hapana. Kwenda hospitalini haimaanishi hauna imani.
Amen.
Ona lwala tutakuombea, na kuna magonjwa mengine wende hospitalini wakutibu.
Amen.
Okay?
Amen.
Sisi kuna kanisa lingine nimefika huko hawaamini mtu kuvaa jeans. Basi ile bibi. Kama ni jinsi tunavaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi katiba yetu ni Biblia.
Amen.
Ni mengi sana tuwezi kuyamaliza leo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ila nimependa leo niongee neno kidogo tu katika huu mstari wake wa 42 ambao unasema hivi: baada ya wale watu kubatizwa, Matendo ya Mitume 2:42. Baada ya wale watu kubatizwa, kuna mambo manne waliodumu nayo.
Amen.
Ndo haya dada, na wewe lazima udumu nayo. Baada ya sisi kukubatiza leo hapa, tutakuzamisha katika haya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Baadaye kuna mambo manne makubwa ambayo unapasha udumu nayo.
Amen.
Kudumu maana yake kukaa kabisa ndani miaka yako yote.
Amen.
Si mnajua maana ya kudumu?
Amen.
Kudumu yani kuikalilia mule miaka yote yose.
Amen. Amen. Amen.
Matendo ya Mitume 2:42. Cha kwanza, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume.
Amen.
Ina maana kitu cha kwanza unapaswa udumu nacho ni fundisho la kanisa lako.
Amen.
Fundisho la mitume. Hapana kwenda unaenda Bukavu unakuta vingine obongo sicho yano. Hapana, nilikuwa Bukavu wanasema hivi MP de Timothée. Ah ah. Amini ile ambalo unaamini hapa.
Amen, amen, amen.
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 Dumu katika ile ambalo umeamini hapa. Na hapa tunaamini fundisho la mitume basi.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Unasikia dada?
Amen.
Utatembea wenda.
Amen.
Hatujui wenda utaenda Goma.
Amen.
Utaenda fasi nyingine.
Amen.
Utaenda kule.
Amen.
Ukifika fasi nyingine hivi, kuko mchungaji mwingine nilimuona anahubiri lakini kiato chake amu hata tokoko to baachana.
Amen.
Mambo ya ajabu sana. Anavaa suruali lakini kiatu iko hivi. Mchungaji nkanisa amu aseme Roho Mtakatifu ndo alimwambia.
Amen.
Haya maufunuo ufunuo ambayo yako kwenye neno, sisi kwetu hapana.
Amen, amen, amen.
Pata maono yako, ufunuo wako, Tunapima kwenye nini?
Amen.
Kwenye neno.
Amen, Seigneur.
Kwa hiyo lazima udumu katika fundisho.
Amen.
Kutii fundisho lako. Heshimu watumishi wako. Heshimu mchungaji wako.
Amen.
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 Watumishi wako unaona ndio wenye kuwa hapa. Hawa watumishi wako waheshimu.
Amen.
Hapana buyuwai kwa watumishi. Hapana kuleta uguruguru. Hapana kuleta eti unayua sana.
Hapana.
Amen.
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 Ukitaka ubarikiwe na Mungu, jua kutii watumishi wake.
Amen.
Usijifanye mimi naheshimia Mungu tu bwana. Hawa watu hawa hapana. Mimi ni Mungu tu. Hey, Mungu ndiye aliyewaweka hapa.
Amen, amen.
Utaheshimia Mungu, ushaka muona Mungu?
Wope.
Ushakutana naye? Ulikutana naye kule chini kwa ibada? Mungu utamuona kupitia watu wake.
Amen, amen.
Na ukiheshimu hao unaheshimu Mungu.
Amen.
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 Kwa hiyo dumu katika fundisho.
Amen.
Hatuna urafiki na wapagani. Usilogwe kamwe aseme mimi rafiki yangu ni ule mpagani. NON. Unasikia dada yetu?
Amen.
Tunakwambia sababu umekuja wewe ni mpya. Tunakupenda, tunakuheshimu, ila shikilia haya tunayokuambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zako, marafiki zako au wadada. Eti mme wako. Heshimia mme wako.
Amen.
Usijifanye kuniheshimu mimi kuliko mme wako.
Amen.
Iko wapi friend?
Amen.
Mume wake.
Amen.
Ndio huyu hapa.
Amen.
Ah, okay. Hey, friend, wewe si nani wewe? Si tulikuwa na wewe Baraka?
Ndio.
Si wewe mkubwa wake ya frere Aganze.
Aganze. Amen.
Ah, huyu ndo mume wako.
Ndio mke wangu.
Huyu ndo mke wako. Yey, huyu ni mtoto wa kwetu nyumbani huyu.
Amen.
Peti opa leo. Unamjua sana. Amen.
Amen.
Mimi ndo nilihubiri kwenye kilio ya mama yake. Si ndio hivyo ndugu?
Ndio.
Si ndio nilizika mama yako?
Ndio.
Huyu ni mtoto wa kwetu nyumbani, tunamjua vizuri sana. Familia yake, babako mkwe ninamjua, babako mkwe, mama yako mkwe pia ninamjua. Wakati anaumwa sana alinipigia simu, njoo uniombee. Walikuwa wanakaa karibu ya ndugu Ndale pale. Si ndio vile?
Ndio.
Nikaja nyumbani nikaombea mamako mkwe, baadaye akaenda, hey, kumbe ndio hivi. Ah, karibu bwana. Tunakujua vizuri sana. Ndugu Aganze ni mtoto wangu tu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo dumu katika fundisho. Heshimu huyu jamaa. Usimuone pamoja na umaskini wake hivyo. Sisi tunampenda, tunamheshimu. Usimletee uguruguru. Na wewe ndugu kujiheshimu.
Amen.
Mungu frere. Hapana buyuwai. Amen.
Amen.
Uko na mke wako usimgeuze kama kikoropo.
Amen.
Mke anapendwa.
Amen.
Hata nacholongwa.
Amen.
Wanka tade $100 mango oya oya.
Amen.
Amen.
Amen. Yo more haole kambe.
Amen.
Imalonda iko la tata kala. Yo napata imma. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke anatunzwa. Mnunulie nguo mzuri. Etobe macha apendeze mbatu. Hapana amata na swabara swabara. Amen.
Amen.
Hapana kugeuza mwanamke kama kikoropo. Ndio kisa nabii anasema mtu ambaye anajiheshimia anatunza mke wake.
Amen.
Na nyinyi vijana ambao mjaoa, kama tole na falanga tole na oshi benge machi. Hapana bengera lobelo lobelo. Ipange kwanza.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
La kwanza hilo, dumu katika fundisho. Jambo la pili. Amen.
Amen.
Wakawa wakadumu katika fundisho. Jambo la pili, katika ushirika.
Amen.
Ndio jambo la pili.
Amen.
Mtu anashirikianaka na wengine. Hapana wewe pale kwako tu, pale kwako tu, hapana. Shirikiana na wadada.
Amen.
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 Hapana sema tena wadada wote basono bino si wengine. Hapana. Tumegundua hili jambo la kila mtu, hey, mwana fresh lanya oyale loki. Hey, fresh lanya oyale loki. Sicho isanga kumbe win loki.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tumegundua hayo mambo mengi sana.
Amen Seigneur.
Shirikiana na watu.
Hallelujah.
Usikose kushirikiana na mtu sababu ya dhambi zake. Hivi katika mafamilia zetu hakuna wachawi.
Tele.
Kila familia siko na mchawi.
Tele.
Sasa utakosa kushirikiana na mtu sababu ni mchawi. Msalimie, mpende.
Amen.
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 Na ukikuta mara mingi ni habari za kuzusha tu. Taona hata emu. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana dada tunakwambia shirikiana na watu. Unasikia dada? Hapana kujiweka wewe njoo wewe tu. Wewe na bwana yako nyeba wili tu. Mwaitosheleza ya emu. Muko ba Elohime. Muko baweza yote.
Amen.
Hapana, shirikiana na watu.
Amen.
Fika kwa dada, fika kwa dada pale, fika kwa dada pale, msalimie ndugu na wewe fika kwa ndugu. Ushirika ni jambo muhimu sana.
Amen.
Jambo la tatu. Amen. Jambo la tatu, kumega mkate. Amen.
Amen.
Kukula meza ya Bwana. Hapa Fizi nafikiri mzee maboja meza ya Bwana.
Wope.
Samuna yayo eh. Mo oyayo buni buni. Amen.
Amen.
Mutaikula meza ya Bwana. Meza ya Bwana ikikuja kula. Lakini ujioje eh?
Amen.
Hapana bengelano sijalo belolo belo. Oyeshi bundobe amini.
Amen.
Unakula unajioji kwanza. Na ukikosa kula tutakuuliza hukukula juu ya nini?
Amen.
Maana uko na dhambi. Yenyewe upende kutubu.
Amen.
Yakiwa kumbe na meza ya Bwana hapo. Obe ona jamaa osa. O. Ona osa ijalo ngeto otocha to ayamba kalwai. Wasi bako basanganika.
Amen. Seigneur.
Niyo oyali osi oya. Nkasa yo oya bo toto chai. Na shi bole bili. Nayo oya ma osa na yalwa neru.
Ete vile dawa ni kutubu tu.
Amen.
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 Na jambo la mwisho, walidumu katika kusali. Ndio nilisema kanisani hapana kukosa maombi. Mama Gisi, umebatizwa leo, unaenda chokoza shetani.
Amen.
Hivi unaenda chokoza nani?
Amen, amen.
Benye balikuwa bakuonei batakuonea. Hivi unachokoza shetani, utaviona huko mbele. Utasema ai, mie kubatizwa mbona nachokoza shetani?
Ni kweli kabisa.
Utasikia venyewe yasikiaka. Utaona venyewe yaonaka. Lakini udumu katika kusali. Ukristo ni maombi. Hapana kudharau maombi.
Amen.
Hata kama ujue maneno ya kuomba, we sema tu A B C D E F.
Amen.
Basi.
Amen.
Na Biblia anasema mfano wa mtoto mmoja hivi. Huyo mtoto mama yake alikufa. Sasa huyo mtoto alikuwa anaona mama yake alikuwa anaomba sana. Akasema jamani, mimi sijue kuomba. Haleluya.
Amen.
Akaambia Mungu, Mungu mimi sijue kuomba, lakini najua alfabe.
Amen.
Sijue kuomba, lakini najua nini?
Amen.
Alfabe. Kwa hiyo Mungu, mimi nitasema alfabe, kisha wewe Mungu kule unaunganisha maneno.
Amen, amen.
Wewe sasa unasema ile A kuchanga, B kuchanga na A ni ba, B kuchanga na B ni Mungu, unaunganisha wewe peke. Ule mtoto akapiga magoti, akaanza kusema A B C D. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Ndugu Branham akasema kwamba ule mtoto aliomba vizuri sana kuliko watu wengi wanaoomba.
Amen.
Na pia akasema ya kwamba A B C yako ni ipi?
Amen.
Eti na wewe unapaswa ujue A B C. Hata kama ujue, Mungu atajua jinsi ya kuunganisha.
Amen. Seigneur.
Na ndugu Branham anaongea ule mtoto sehemu nyingi sana kwenye majumbe. Anaambia watu wengi hawajui hata A B C yao. Na ule mtoto alijua A B C. Na Mungu kweli akaunganisha na akajibu maombi yake.
Amen.
Kwa hiyo nabii akasema ya kwamba kila mtu ajue ABC yake.
Amen.
Wewe sema tu, Mungu anajua nia na kusudi iliyo ndani yako. Kwa hiyo tujifunze kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa hiyo machache nialike sasa dada yetu aje tumbatize katika maji mengi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini kabla tujambatiza dada, wenda una lolote ambalo unajua hili litakuzuia Roho Mtakatifu asipate nafasi ndani yako, tutakualika utubu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza ni kutubu. Tulikuwa na dada pale juu, kuna yale ambayo aliyoyatubu pale, mimi pamoja na mzee. Amen.
Amen.
Tukamwambia hapa njiani, labda utakumbuka mengine ambayo utakumbuka, tafadhali sana tubu, usisikie haya.
Haleluya.
Naomba tuinamishe vichwa. Hawa wote walio hapa walitubu hadharani. Amen.
Amen.
Mimi mwenyewe hapa nilitubu hadharani.
Yes.
Amen, amen, amen.
Hapana kusikilia dhambi aibu.
Baba.
Kama ulifanya uzinzi, sema Mungu anisamehe nilizini na fulani.
Haleluya.
Kama uliiba, sema Mungu anisamehe niliiba mtu fulani.
Baba. Amen.
Kama ulipigana, sema.
Haleluya.
Hapana kusikilia dhambi ya aibu.
Amen.
Kama uligusa madawa, sema.
Amen.
Kama wewe ni mchawi, sema.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Huo ndo ujasiri wa wokovu wetu.
Baba.
Amen, amen.
Basi tutamwalika dada, wengine tuinamishe vichwa, tuendelee kumwombea. Sio kuinamisha kichwa, lakini pia kuendelea kumwombea Mungu amkumbushe.
Haleluya.
Ukikumbuka chochote sema, usisikie aibu mle ndani, sema. Wote hapa walitubu, wote unaoona hapa walitubu hadharani, na mimi pia nilitubu hadharani. Kwa hiyo tunakualika na wewe dada yetu, kwa kile ambacho unakumbuka kosa ndani yako ukatubu. Karibu.
Okay, mimi nakumbuka tu ni Mungu anisamehe, mimi nakuwaka nawazia watu tofauti na kisi wako. Naweza ona mtu namwazia kisi haiko. Mungu atanisamehe kwa ile na kanisa itanisamehe.
Amen. Lingine kama unakumbuka kingine.
Kasi kutukana watoto ovyo ovyo. Mungu tena atanisamehe na mimi kanisa mtanisamehe.
Amen. Na ukirudi nyumbani utaomba watoto msamaha pia. Mme wako unamheshimu?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo unakumbuka, na yale mengine alikuwa ameshatubu kule nyumbani tulipokutana na yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tunaomba usamehe binti wako.
Hallelujah.
Leo hii ameamua kukufuata.
Amen.
Ameamua kukupa maisha yake.
Amen.
Ameamua awe Mkristo bora zaidi.
Amen.
Ameamua kuachana na shetani.
Hallelujah.
Ameamua kuacha ulimwengu.
Baba.
Anataka akuishie wewe. Ameona dunia ni matope na vitu vyake vyote.
Amen.
Yesu umsamehe.
Amen.
Hizi dhambi alizozitubu Baba ukazitupe katika bahari ya usaulifu.
Amen.
Na zikamrudilie shetani mwanzilishi wa dhambi.
Hallelujah.
Maombi yetu ni kwamba usimhesabilie tena. Kristo ukamtakase na maisha yake ya baadaye akakung'ae na kuonyesha wewe Yesu.
Amen.
Baba, tunaamini ya kwamba umemsamea.
Amen.
Na tunaamini ya kwamba umekubali maombi yetu haya.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen.
Amina.
Msione mzee utabatiza na hiyo nguo. Nitabatiza na hii hii. Amen.
Amen.
Dar es Salaam kuna siku moja nilibatiza na vaa suti na kravate. Nikamwambia hizi nguo tunazipata katika Injili.
Amen.
Na lazima zifanye kazi ya Injili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii nitabatiza nayo. Na akija mwingine tutabatiza naye na hii hii. Amen.
Amen.
Unajua hakuna kazi kubwa kama hii. Ndio nitalinganisha na hiki kinguo hiki kitambara tu.
Amen.
Ah bwana, nabatiza na hii hii.
Amen.
Kwanza lazima tu tunabatiza na nguo nzuri. Amen.
Amen.
Dada njoo. Ndugu karibu kwa wimbo.
Ikawa siku kuwa kwangu aliponiokoa Yesu.
Wapi?
Roho yangu siku Mwokozi wako Yesu Kristo
Hallelujah.
Haleluya. Wengine wote tunaendelea kumwombea. Mungu amjaze Roho Mtakatifu.
Amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana wa milele.
Umesema baada ya sisi kubatiza kwa maji, wewe unabatiza kwa moto.
Ndio. Ndio.
Na leo huyu binti wako twamleta katika mikono yako.
Amen.
Mjaze Roho wako Mtakatifu.
Hallelujah.
Safari ni ngumu bila Roho Mtakatifu hawezi.
Ndiyo Bwana. Amen, amen.
Safari ni nzito.
Ndiyo Yesu.
Mjaze nguvu zako.
Amen, amen.
Ule Roho wa kweli akapate makao ndani yake, akamlinde na kumpigania.
Amen.
Msaidie Baba aanze mwendo salama na amalize salama.
Amen.
Heri ni wale wafao katika Kristo.
Amen.
Umsaidie Baba mwisho wake uwe mzuri.
Hallelujah.
Mjaze nguvu zako, mjaze mamlaka yako, mjaze uwepo wako.
Amen.
Tunambariki katika safari hii, iwe safari ya mafanikio. Mpiganie dhidi ya mitego ya adui, mlinde dhidi ya mbinu za mwovu Ibilisi.
Amen. Amen.
Kuanza leo na kuendelea, akawe kiumbe kipya ndani yako.
Amen.
Mpokee Baba katika familia hii mpya, amani yako ikambatane na yeye, asiwe mwenyewe kamwe. Malaika zako wamzunguke, uwepo wako uwe pamoja na yeye. Haya machache yapate kibali mbele zako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen.
Amen.
Ndiyo, unaweza simama. Karibu kwa wimbo wa ndugu, tunamsalimu kumkaribisha katika familia hii.
Amen.
Haleluya.
Acha niimbe sababu ya Yesu.
Karibu dada, Bwana
Acha niimbe sababu ya Yesu. Haleluya. Haleluya.
Bwana
Acha niimbe
sababu ya Yesu.
Acha niimbe sababu
Ya Yesu, haleluya Bwana.
Oh, wa milele.
Milele na milele.
Milele.
Milele na milele.
Haleluya.
Haleluya
Yo wa milele.
Milele na milele.
Oh, wa milele.
Milele na milele. Haleluya.
Haleluya. Acha waseme sababu ya Yesu. Acha waseme sababu ya Yesu. Mwana wangu wa milele. Mwana wangu wa milele. Acha waseme sababu ya Yesu. Acha waseme sababu ya Yesu. Wa milele. Wa milele. Yo wa milele. Wa milele. Acha nicheze
Sababu ya Yesu.
Oh, acha nicheze
Sababu ya Yesu. Haleluya.
Acha nicheze
Sababu ya Yesu.
Oh, acha nicheze
Sababu ya Yesu.
Hallelujah.
Sijue mzee Ikongo kuna neno la kuongea kabla.
Haleluya. Amen.
Karibu basi kwa maombi ya kufunga ibada.
Tunakwenda kulishukuru jina lako Baba.
Amen, amen.
Tunakwenda kulihimidi jina lako.
Hallelujah.
Amen.
Tuna furaha ndani ya mioyo yetu
Amen, amen, amen.
Amina.
kwa kutimiza kazi hii ambayo ilikuwa wazo muda mrefu katika mawazo.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu.
Lakini leo imekupendeza tuje tulitimize,
Baba.
Amen, amen, amen.
Tukalifikishe mwisho.
Hey.
Kila dada amejisikia Baba kufika mahali mkingoni wa mto huu.
Amen.
Kila ndugu amejisikia Baba, maana neno lako lilisema kuna furaha
Haleluya, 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 haleluya.
kwa mtu mmoja anayetubu dhambi zake.
Hallelujah.
Dada alitubu dhambi zake, alishuhudia kwa midomo yake.
Yes. Baba. Hallelujah.
Kukaonekana hakuna kinachozuia kwa kupokea ubatizo wa maji.
Amen. Amen, Seigneur.
Vile vile na Roho Mtakatifu Baba
Hallelujah.
Oh.
ambatane pamoja naye,
Amen.
Amina.
azidi kuunguza Baba ile siwezi yote,
Ndio. Amen, Seigneur.
ili uvivu wote, awe hodari
Baba.
Baba.
katika safari ambayo tuko nayo.
Amen.
Amen.
Safari ya michongoma, safari ya miiba.
Amen.
Amen.
Tunamwombea baraka zako Baba, mwanzo wa safari yake hadi mwisho.
Amen. Amen.
Maana unayojua mwanzo na mwisho wa mwanadamu ni wewe.
Bwana wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka zako ziambatane pamoja naye na ziambatane na kila ndugu hapa pamoja na kila dada na watoto
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
wote wote Baba ambao wamefika hapa na
Amen. Amen.
Amen.
wamekuja kujishuhudia wenyewe.
Bwana.
Maana hii kazi ulisema Baba ni wakati sasa wa mioyo ya watoto mwelekee Baba
Amen, Seigneur, haleluya.
Hallelujah.
Ndio kazi mjua wakati alipia kufanya.
Oh Bwana, haleluya, haleluya. Amen.
Tunashukuru Baba kwa utimilifu wa kazi hii.
Bwana.
Amen.
Basi tunataka fumukana Baba, zidi kubariki mtumishi wako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana ulisema nibarikiwe miguu inayotembelea Injili.
Amen.
Kwa hii kazi ambayo amekuja kuitumika hapa Baba, ambayo sio kazi ya siasa, ni kazi ya Injili yako.
Eh.
Hallelujah.
Na ulisema Baba, hakuna ambacho kitaenda kwa bure,
Amen.
Baba.
Amen.
umlipe mwenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Unajua mwenyewe.
Amen.
Hapa hatuna cha kumlipa, lakini tunamkabidhi katika mikono yako na
Ndio.
Baba.
kumwombea baraka Bwana, na safari yake kuiweka katika mikono yako.
Amen. Amen.
Mungu kamlinde na ukamchunge.
Amen, amen, amen.
Mulinde.
Amen.
Maadui wageuke Baba kuwa marafiki wake katika njia atakayoipita Bwana.
Amen. Amen.
Chombo atakachokitembelea kilindwe na wewe
Baba.
Amen.
na kiongozwe na wewe, malaika kiongozi akamtangulie.
Amen. Amen.
Amen.
Asante Baba, nasi tunataka fumukana.
Asante.
Tuomba amani yako Baba iende na kwa watakaoenda mbali na karibu, kwa utukufu wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba machache haya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunaenda na amani ya Bwana.
Amen.
Pole pole.